Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, oi, oi. Yes, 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 kama mlivyozoea jinsi ninavyoingia kwenye habari ambazo tunazifurahia muda wote. Ni habari ya muda huu tumeipata, lakini tunaiweza kuitohoa kwamba ni habari ambayo imeongelewa sana na vyombo vya habari, lakini imekuwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2026. Zina siku 5 tangu Simba na Yanga zicheze huko Zanzibar, na Yanga wamecheza jana, wameshinda 3-0 na dhidi ya timu ya Singida Black Stars. Maneno yalikuwa mengi kwa wachambuzi wa michezo, akiwemo wachambuzi wengi wa redio kubwa, televisheni na wengine hadi Fabidigo TV na BM Zakaria wakiwa wanachambua kuhusu goli lile lililofungwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 katika Kariakoo Derby iliyochezwa huko Zanzibar, visiwani Zanzibar, Tanzania bara, Tanzania visiwani. Yeah. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tunakuletea makala au tunasoma ujumbe ambao tumetumiwa kutoka TFF ambao umempa huyu refa aliyekataa goli la Simba. Umempa goli aliyekataa goli la Simba, aliyekataa goli la Simba. Umempa huyu refa aliyekataa goli la Simba ambaye anaitwa Kassim Mpanga, mwamuzi Kassim Mpanga kutoka Dar es Salaam, ambaye alikuwa mwamuzi namba 1 kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga Sport Club na dhidi ya Simba Sport Club, amefungiwa miezi sita kwa kosa la kukataa bao halali la Simba Sport Club lililofungwa mnamo dakika ya 70 ya mchezo huo uliomalizika kwa sare tasa, kwa kile kilichoonesha kwamba mfungaji aliotea. Okay, tunaendelea kusoma taarifa ya leo mechi Machi 6, 2026, yani tarehe 6 mwezi wa 3 2026, iliyotolewa na bodi ya ligi kuu imeeleza kwamba hakukuwa na kosa lolote kabla kufungwa kwa bao hilo, kwa mujibu wa taarifa ya wataalamu wa kutafsiri sheria za mpira wa miguu baada ya kufanyia tathmini video ya tukio hilo. Kwa hiyo basi miezi 6 imemkuta refa huyo ambaye alikuwa refa namba 1. Yani yule refa namba 1 ni refa yule kibendera, yule kibendera ambaye alishika kibendera upande wa kulia alikataa goli la Suleiman Mwalimu ambalo alihisi kama ameotea, lakini refa wakati alikubali lile goli. Baada ya hapo ilitakiwa kwanza wale wataalamu wa sheria ya mpira miguu Tanzania kupitia ligi kuu au bodi ya ligi kuu ya Tanzania wakae na kuanza kuchunguza. Kabla ya mechi rais wa TFF alisema yoyote atakayeharibu huo mchezo atafungiwa na kushtakiwa. Kwa hiyo basi imekuwa ni kweli ile kauli ya TFF, Rais Karia, kwamba alichokisema ni kweli. Refa huyo amewanyima goli Simba, mpaka sasa hivi Simba wanalia kwa sababu kweli walinyimwa goli ambalo ni halali. Alimnyima Mwalimu goli ambalo ni halali, ambalo Mwalimu angeandika historia ya kufunga dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo basi walioumia sana ni Simba Football Club. Kwa Yanga wamefurahi kwa sababu wameponea chup chup, maana kila kitu walizidiwa. Kwa hiyo basi Fabidigo TV inaenda mbali zaidi kuchambua makosa ya marefa. Hivi kwa nini uamue refa kitu ambacho hauna uhakika nacho? Kwa nini unyoshe kibendera kwa kitu ambacho hauna uhakika nacho? Bora ulaumiwe kuruhusu goli kuliko kuipendelea timu mara nyingi. Leo naongelea kama Mimi binadamu wa kawaida ambaye nachambua kwa akili yangu ya uchambuzi, siongei kama labda mnazi wa timu fulani. Mimi sina unazi kwa sababu nipo ndani ya media ambayo inatakiwa nitoe habari inayosikilizwa na Simba na Yanga, mashabiki wote. Kwa hiyo basi naongea, huyu refa akajipotezea maisha yake mwenyewe baada ya kuona lile goli lilikuwa sio goli. Kwa hiyo basi kazi yake yeye ameiharibu mwenyewe, watu wanamcheka wale walioweza kumshawishi labda kumpa hela. Mwamuzi Kassim Mpanga kutoka Dar es Salaam ambaye alikuwa mwamuzi namba 1 kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Sport Club dhidi ya Simba amefungiwa miezi 6 na nukuu kwa kosa la kukataa bao halali la Simba Sport Club lililofungwa mnamo dakika ya 70 ya mchezo huo uliomalizika kwa sare tasa kwa kile kilichoonyesha kwamba mfungaji aliotea. Taarifa hii imetolewa tarehe 6 leo mwezi wa 3 mwaka 2026 iliyotolewa na Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC. Kwa hiyo basi leo Yanga wanalala huku wanafikiria kwamba refa wao au refa aliyowapa goli au aliyowasaidia wapate sare ilikuwa ni kitu kimoja ambacho ilitakiwa wafungwe. Yani tungekuwa tunaongelea sasa hivi, yani Yanga wamemzidi Simba pointi 2. Yani Yanga sasa hivi walikuwa wamefungwa na Simba goli 1. Kwa ingekuwa kwamba refa alivyofungiwa, yani wanampa goli yule ile timu au kuipa pointi, leo tungekuwa tunaongelea kwamba Yanga imepokonywa pointi 3 na goli 1, yani kwamba Simba imeshinda. Lakini kwa vile sheria haipo, ni hivyo, kifo kimetokea mwanzo mwisho. Sasa Simba wanaendelea kumwomba Mungu kupambana na mechi zilizopo ili waweze kumfikia Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi naitwa Fabidigo katika Fabidigo TV na
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.